Wewe unanunua ua 60,000, 70, laki. Wewe wako unapata mboga za majani fungu ngapi? Maana maua ni majani tu, kesho na kesho kutwa imekauka. Hata sasa sisi tuna hate, lakini tunaongea ukweli. Wale wa maua DJ wanaita wale wenye maua yao aka vile vijenzi hivi. Millennial wao wametulia, millennial wanapambana kuwapikia waume zao chakula. Maana hapa nani anakukumbuka? Kuna watoto watatu, mwanaume mpaka akumbuke hadi Valentine. Kwanza akumbuke, anakumbuka siku ya ada tu. Maisha yanaenda kwa kasi. Tarehe 14 mwezi wa pili ni siku ya kawaida. Hebu acheni kupanic. Huyu msichana kajinunulia zawadi. Maana bwana yake atoka kumwacha wiki iliyopita, kajinunulia zawadi. Asha, tunakujua dada, umejinunulia zawadi. Yaani kuna watu mpaka anafika watu wajinunulia zawadi. Unajua watu waje kupata depression kwa sababu ya haya mambo. Kuna watu hapa wana fake, wana fake, fake. Yaani watu wana fake maisha Valentines, wanawapa stress wale ambao wako single sasa. This is too much. Mmoja akajinunulia zawadi eti aseme, which baby, which Ah, inatotoa roho Valentines. Yaani Valentines inatotoa roho mchana kweupe. Walahi. Tena watu wako serious kweli kweli. Wana vivi vimetoka out. Wengine sijui wamepeleka wapi, lakini unajua ni upendo. Tuache mpaka kasimu kangu kanazima. Kanazima. Jamani, hem tulieni. Hii ni siku tu kama siku zingine. Alafu siku watu wengine siku ya Valentine ndio siku ambao wanatoka out. Kuna wanaume ambao ni wagumu, watu wage wake zao out. Sasa leo kuna dada ataforce mpaka atatumia hela zao za hisa, baada yake kikoba, waforce ili mradi watoke out na wapenzi wao, ili mradi na wenyewe waposti. Ila wanaume waliozaliwa kuanzia miaka 80 mpaka 89, 80 huko mpaka miaka ya 70 wagumu. Yaani wake zao wanatamani na sisi tunatamani nani basi bibi hata mtotoe au mtupe hata vizawadi hata chocolate. Wanaume kakatu iko ngumu hivi. Ngangali hatoi kitu wala haelewi. Yeye anachojua ada, kodi, labda kama ana kanyumba anajenga anajua.
God have mercy upon us.
Ndiko anachokijua baba watu. Ila wanaume vya 90 hivi, kuanzia 90 kwenda juu vinajitahidi, viko romantic. Viko romantic. Sisi waume zetu wakiona utasikia hawana kazi za kufanya. Hawana kazi za kufanya, wanajitahidi. Wake zao wanafurahi at least. Wenye kazi watu ni kumpa mke wake mimba, kujifungua. Yaani out yeka mtoa sana wamelala nje ya nyumba. Leba, hospitali amelazwa dada watu au yuko theater, hapo atalala siku mbili siku tatu, ndio out yake. La sivyo ni nyumbani kwake mpaka achanganyikiwe. Ah, ila tutafika. Jamani, happy Valentine's guys. Jana mimi ni post ya happy birthday guys. Love you. Hiyo love you mkute yoyote atakayomkuta mbele yake. Wewe ukiona love imekufaa, chukua. Maisha sio magumu kiasi hicho.